Mbunge wa viti maalum sema hauna kutoka kwenye reli. Mm. Mm.
Yeah,
Ah,
ni zaidi ya huyo.
zaidi.
Ni zaidi ya hiyo maarufu. I'm more than that. Unaweza ukakua kwenye mazingira ambayo hujalelewa kwenye upendo, hujui upendo ni nini, lakini ukishakuwa mkubwa, yani ukishakuwa mtu mzima, unaweza ukafanya trainings ambazo zitakusaidia wewe ukaweza kujipenda, ukaweza kujitanguliza, ukaweza labda kufidia, naweza kutumia neno kama hilo, upendo ambao ulikosa. Kwa sababu kinachotokea kwenye mahusiano, wanawake wengi sana wanatolerate vitu vya kijinga sana sana sana. Yaani hata ukiona tu comment, yani you can read kwamba hawa watu wana low self esteem, wana low self love. Wewe unasemaje? Una nini cha kuadd
Ah, binadamu, binadamu, binadamu issues. Ah, so money is the root of all evil, right? Yani nafikiri Biblia ilizungumzia kama tamaa ya fedha au mali ni moja ya shetani mbaya sana. Probably hata shetani mwenyewe hakutajwa kwenye hilo statement iliyozungumzwa kwenye Biblia. So I think kuna wanawake ambao wako abused kwa sababu ya kupenda mali, fedha,
kuliko wao wenyewe au?
yeah, au wanakubali abuse kwa sababu ya kupenda fedha, mali, which is ndo hiyo Biblia inazungumzia. Kwa hivyo ni yani haina tofauti na yule mwanaume ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mali au fedha, sijui umeelewa?
Yeah, it's the same
Lakini kuna mwanamke yuko tayari kufanywa chochote kwa ajili ya mali au fedha.
kwa ajili ya hela. Yeah.
Kwa hiyo kuna that group.
Kwa hiyo ndio huo mstari ndio unalenga, ulilenga hivyo kwamba sio kwamba hela ni mbaya au hela ni shetani, lakini unapokubali kufanyiwa kitu kibaya kipaumbele, kwamba uko tayari kusacrifice utu wako kwa sababu ya hela, au uko tayari kuiba, uko tayari kuua, uko tayari kufanya hivyo ya,
Oh, exactly. Yeah. Kuiweka kama kipaumbele kuliko vitu vingi. Yeah. Well, that's evil. Yeah. Kwa hivyo it's the same thing. Na actually of course nafikiri ni topic ya wakati mwingine, kwa sababu hii mali, fedha sio actually physical, sio vitu ambavyo ni physical in a way, but hiyo ni somo la wakati mwingine, lakini the point ni kwamba kuna hao wa hivyo, alafu kuna wale ambao wachache ambao wao ni hawana tu maarifa au kujua ukweli kwamba kunatakiwa kuwe kuna boundary kwenye mahusiano,
Na hilo ni tatizo kubwa.
ambayo hao unajua, whether you like it or not, mwanamke naturally anataka kupendwa. Kwa hivyo kuna wanawake wengi wana crave kupendwa, si umeelewa? Yani wanatamani, wanataka kupendwa. Kwa hiyo mtu yote tu akitokea akiwaonyesha kuwapenda, wana react kwa sababu hilo ndio hitaji lao kubwa. Sijui umenielewa hapo? Kama vile hitaji kubwa la wanaume ni sex, eh? Kwa hiyo mwanamke yote akitokea akiwa offer sex, kuna baadhi wanachanganyikiwa. Kwa hivyo like ni sio wote, kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi sawa, lakini kipaumbele kuna watu wanaojitambua ambao wanajua tu hii ni moja ya, sio yote, sio umeelewa?
Na baadhi ya wote si ndio kipaumbele?
Moja ya, just like nyinyi wanawake kuzaa ni moja ya, sio manake hicho ndio kinakudefine wewe.
Umezungumzia kupendwa, ambayo kila mwanamke anataka kupendwa.
Yeah, yes, but sio kama that's the only thing
Kwa hiyo mtu akikuonyesha hicho kitu, wewe utapay attention.
you react. Sawa, lakini ndo unatakiwa ujue sio vyote vinavyong'aa ni dhahabu au almasi sijui.
Okay.
Si umeelewa?
Yeah.
Sio kila na kinachowaka ni taa.
Yeah, kwa sababu kuna vitu matendo mengine mengi ambayo sio ya upendo.
Umeona? So
Then what are you doing there? Kama kweli yani kama kweli
ndo maana nikasema kuna mtu anaweka kipaumbele that feeling, kwa sababu kumbuka, this is how it works. Nyinyi wanawake ni watu wa hisia, kwa hivyo normally mnakuwa attached na mtu kutokana na alivyowafanya mjisikie at a particular time kwa muda fulani. Sasa ile inabakigi moyoni mwenu, yani inabaki kwenye records zenu.
Kwa hiyo hata baadaye akianza kufanya ukajisikia vibaya, bado unabaki na ile ya mwanzo.
Kwa hiyo akienda kuvuruga, nyinyi bado mnabaki na kuwa na hope like.
Ah, sina ujinga huo.
Ah, ndio unasema sasa,
Ujinga huo sina.
kila mtu ana system yake ya mifumo, umeelewa?
Ah, mimi kama ni platinum ni platinum hiyo hiyo.
Sasa normally
Ukianza kuleta masilva manini makopa manini, chana chana.
sasa it depends kila mtu na alivyolelewa na anavyojua na desire yake at that time.
Ndio maana nasema, ndio maana wanatakiwa wajitrain, wajipe ile self training, kwa sababu kuna vitu vingi wamekuwa kwenye mazingira ambayo hawajafundishwa na hicho wana
Yeah, nobody's gonna teach you that.
eh?
Hamna, like yani is this. Kuna quote moja actually nilipost inasema hivi: hawezi kutafuta au kutegemea upendo katika sehemu ambayo ulipoteza upendo. Sijui umenielewa? Like mimi siwezi leo hii nikapigwa tukio mahali alafu nikarudi pale pale nikategemea nitapata hope katika ile sehemu.
So then why wanafanya hivyo?
Umeona?
Why wanarudi?
Ndio maana nikakwambia what happens kwenye nyinyi mnatengeneza attachment na zile hisia zenu ambazo yule mtu ndo ana remind, anawakumbusha, and then katika lile kundi.
Yeah. Ndio maana nikasema sasa wajitrain kujua nyakati gani za kukaa, nyakati gani za kuacha.
Aha. Sasa ndo nitaka niseme hivi what ambavyo wengi wanahitaji kufahamu au wanawake wanaofanya vizuri wanachokifanya. One, ndo maana nikasema hiyo statement, huwezi kupata upendo kwenye sehemu ambayo uliopotezea.
Never.
Sio, umeelewa? Sio unanipata?
Haiwezekani. Yeah, lazima
Yaani ni kama sisi, right? The first place tulipata upendo ni kwa Mungu, si ndio? Because that's the only place tutaupata.
Kabisa. Huwezi kwenda kwa shetani ukaupata.
Siwezi kwenda kwingine, sijui umenielewa? Ehe. Kwa hiyo na pale ulipopotezea amani, there is no way ukarudi utafute amani pale.
Haiwezi kutokea. Hamna.
Si umeelewa? Pale ulipopotezea hope, huwezi kurudi tena pale utafute hope.
Message nzuri sana.
Kwa hiyo maana yake ina maana kwamba unavyojisikia, mtu anapofanya ujisikie mara ya kwanza is good, labda anaweza kufanya ujisikie vizuri, but the minute zile hisia zako zikaondoka, unatakiwa uanze kurealize kwamba hiyo ndio reality sasa. Kuna watu wengi wanaishi kwenye reality ambazo hazi exist, yani wanaishi kwenye past, kwenye memory, kumbukumbu, hawaishi kwenye now. Like this is now, huu ndio uhalisia, sijui umenielewa eh?
Muda
And that's the thing. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwenye now. Anakufanya ujisikie nini now, sio jana, mwaka jana, mwaka juzi, like right now.
Thank you. Haya, message sent guys. Good morning. Mtindo bora kwa afya. Thank you. You said it all.
Ndio mfundisha
Ah, nishamwambiaga basi tu.
ndio hivyo.
Ah?
Supervisor and monitor. Naambia kila siku.
Ah, imeshachoka.